Sababu for the last 2 weeks something has been trending. Sawa sawa. Sawa. So leo nina psyche ya kuongea concerning economics because of only one thing, eh? For the last 2 weeks kumekuwa na kitu kitrend. Ukiangalia media zote zimekuwa zikiangalia scorecard ya William Ruto in terms of economics for the last 2 years. Wanasema midterm achievement ya William Ruto, ndio wanaangalia, so wanajaribu kuanalyze performance yake ya economy. Now, the thing that made me sad ni zile vitu zenye walisema wameachieve. But now, before niingia kwa economy, I'll want to put a kitu kidogo tu niweke straight, eh? Kuna hii argument imetokea about our education. Bado ni part of economy, sababu tunaongelelea ability ya wananchi kukuwa na capability, inaitwanga human resource, skilled labor. Sawa sawa. Kuna hii option imetokea kwa education yetu ya CBC. Wanasema wanataka kutoa maths. That thing imenianga kabisa. Wanataka kutoa maths. Do you know foundation ya nchi purely ni education? And I'll give you two examples. Sawa sawa. Nchi zenye zimeenda na hiyo njia, kuna South Africa na kuna Namibia. Namibia wamemake maths ikuwe optional, but in this way, hawajatoa maths kabisa. Wameweka kuna pure mathematics na mathematical literacy. Kuna mathematics na mathematical literacy. Mathematics ni ile concept, complex concept ya maths, ile unatumia formulas, algebra zote zenye ulikuwa unasomea zote zilikuwa zinasumbua. Then kuna mathematical literacy. Mathematical literacy is the simple concept yenye inakusaidia wewe mwananchi wa kawaida kwa problem solving ya kila siku yenye una apply. Ukipatiwa actually ni analyzing, kuanalyze tu data in a simple way kama wewe mwananchi. Critical thinking tu yako ya kufanya analysis. Number one, umepatiwa 50,000 shillings. Tuseme example, sawa? Problem solving, eh? Ukitumia maths. Wewe mwenyewe unafaa kubudget usaidie nyumba yako na utume pia pesa ushago isaidie mam kama analima shamba ama kuna mtu anashimba. So hiyo problem solving itabidi ufanye simple mathematics. Kuna muungwana wetu hapa, huyu muungwana anaenda kusimama MP na muungwana wetu Bomachoge. They are going to become MPs. They did not need, they, yes, MPs. They, na ule ni senator, huyu na MP. They do not, oh, utakuwa tu sawa. Kama unakuwa ni sawa. But ni juu hujatangaza, nilikuwa nimejua hawa. There are people who wakiingia pale kwa MP, they do not need critical aspect ya mathematics. Wana need hiyo mathematical literacy. Why? Sababu ukipatiwa seneta kama huyu ama ule, umpatie budget ya CDF kama mbunge wetu wa Bomachoge to come to be. Ukimpatia 100M, kudistribute 100M kulipia basari wanafunzi, hauneed algebra na vectors. Una need tu problem solving tu kidogo tu ya kujua ni population ya watu wangapi, uchukue data uanalyze na ndawapatia kwa kiwango gani. Hiyo bado ni part of mathematics, but hiyo inaitwanga mathematical literacy. So in South Africa and Namibia waliweka mathematics compulsory for mpaka grade 9, kuanzia grade 1 mpaka grade 9. Baada ya grade 9 wameimake optional, but optional in this way. Ukienda upande ya pure science, hiyo inaitwa STEM, science, technology, engineering na mathematics, wameimake mandatory kwa pure mathematics, hiyo complex part mathematics. Aya, ukienda kwa hiyo upande ingine non STEM courses, hiyo inaongelelea humanities, inaongelelea arts, inaongelelea business management, inaongelelea hizo vitu zote zingine. Wameleta mathematical literacy, iko South Africa na Namibia. So to me, I would advise the government kindly, do not remove mathematics kindly. Go the way South Africa na Namibia wamesema, mathematical literacy, where mwananchi wa kawaida anapatiwa skill ya kusolve problem solving in the simplest way kwa kutumia math, just kuanalyze data. Wananchi ni wangapi kama hapa bunge? I can just assume we are around maybe not more than 500 people, ama around maybe 200 to 500 people without even kuhesabu. So hiyo peke yake kwa hesabu, nikipatiwa pesa nianze kuwapanga, hiyo inatumika tu kidogo tu, nitatumia mathematical literacy kupanga hawa ndawapatia aje, ndawafanya hivi, hiyo ni baadaye. Sasa tushamalizana, nilikuwa nasema serikali isitoe maths, itumie na South Africa na Namibia. But sasa back to my economy. And this is where I wanted to go to check the scorecard of William Ruto. You see, Scorecard ya William Ruto imenishangaza sana. Amesema kwamba affordable housing peke yake imeandika watu 200,000. Now this is the saddest thing. Ametumia 40 billion shillings akaweka kwa affordable housing, na by the way, affordable housing is not an industry, ni biashara ya real estate ya serikali. There is nowhere in this world kuna kampuni ama industry inaitwa affordable housing. In fact, the best concept yenye amechukua from ni Singapore, na Singapore inafanya zero taxation ya affordable housing na iko na 90% success story, 90% success story without taxation, without collecting tax kwa wananchi. Sisi hapa tunaweka taxation na amechukua 40 billion shillings ameweka kwa affordable housing na anabrag ana provide 200,000 jobs, na hizo 200,000 they're not long, long, long lasting. Once ushajenga nyumba, ule fundi si amemaliza kazi. But tutatumia hiyo argument ya 40 billion shillings kwa 200,000 shillings kwa 200,000 people kwa affordable housing. Ndatumia hiyo argument so that I can build their concept why I'm so disappointed with William Ruto kubrag about ati ametumia 40 billion kwa affordable housing na ameprovide 200,000 jobs. Now here is the argument. Na leo kama uko na calculator, fungua. Kama uko na calculator, fungua ndio useme naweka propaganda. Tunataka kwenda polepole. Unajua Uhuru Muigai Kenyatta alitubia siri that every day, every day 2 billion shillings zinapotea. Si yeye ndo alisema president? Every day. So for a month inapotea ngapi? 60 billion shillings. 60 billion shillings. William Ruto amechukua 40 billion shillings ameweka kwa affordable housing, ina provide 200,000 jobs. Now this is the most unfortunate things. Ukichukua hiyo 60 billion yenye Uhuru Muigai Kenyatta aliargue that 2 billion shillings apotea per day, in a month is 60 billion. In a year inakuja 720 billion shillings. In 12 months, that is 720 billion shillings. Now, here is the surprising thing. William Ruto alivunja rekodi just last year. Ukiangalia Business Daily saa hii, hata ukiingia kwa data ya, I think ni ya Treasury and Economics, Ministry of Treasury and Economics, ukifanya research between July mpaka February, hii KRA yenye kwa hapa imecollect 1.3 trillion shillings yenye tulikuwa nasema ilipotea wakati wa Mbadi, and Mbadi by the way aliingia, aliassume office August tarehe 8 na mpaka sahii bado yuko. So between hizo 7 months walicollect 1.3 trillion shillings. 1.3 trillion shillings ilipotea kwa economy na hatukuiona. But now here is the surprising things. I'll give William Ruto benefit of doubt. Hiyo 1.3 trillion shillings tuseme ilipotea, tuseme probably iliingia juu ali withdraw manually. So I will go with the argument ya Uhuru Muigai Kenyatta ya 2 billion shillings kupotea per day. 2 billion shillings kupotea per day in a month is 60 billion shillings. 60 billion shillings in one year, that is 720 billion shillings. Do you know how much hiyo 720 billion shillings inaweza ajiri watu wangapi within one year? Inaweza ajiri people wa Kenya saa hii 3 million per year. 3 million jobs per year. 3 million jobs for the last 2 years. William Ruto ako na capacity ya kucreate 6 million jobs within the last 2 years amekuwa kwa serikali. And I'll prove it to you this way. That's why I've told you to open your calculator. 40 billion yenye imetumika kwa affordable housing, amesema imeprovide 200,000 jobs. 40 billion imeprovide 200,000 jobs. So kama 40 billion imeprovide 200,000 jobs within a month, within a month 60 billion, 60 billion, 60 billion shillings within a month. 40 billion shillings imeprovide kidogo tu 40 billion, please, eh? Usini, kidogo tu niweke concept. Wacha niweke sasa, hata nikikata hiza unasaidia nini hapa? Wewe hujui discussion. Sawa, leo niko na dose and I understand. And thank you, thank you chairman. Hiyo ilikuwa ni in-house issue na tutaendelea. Sawa sawa. Me am a sober man because whatever we are discussing is very serious to economy and there is a reason why I'm heading this way. Kuna logic yenye nataka kudrive and it is not pure propaganda. That's why I've said you do me a favor. Fungua simu yako, weka calculator, fungua data, kuanga ukigoogle na una confirm chenye nasema so that mjue siongei kitu yenye sijafanya research on. Sawa sawa, tunaanza hivi na narudia tena. William Ruto has the capacity to provide Kenyans jobs between 3 million to 6 million jobs per every financial year. Per every financial year, please get that point. Per every financial year, and I'll prove it to you.
I'll use ile statistics yenye yeye mwenyewe ametupatia kwa affordable housing peke yake, na ile statistics Uhuru Muigai Kenyatta alituambia peke yake, si hizo, si mimi nilisema, ni hao ndo walisema. Ya Uhuru Muigai, ya William Ruto amesema ametumia 40 billion. Angalia, affordable housing imekuwa ikikunywa pa every financial year between 2023 and 2024 wamepatiana affordable housing 40 billion kutengeleza how many jobs? 200 jobs. Sawa sawa, ukiangalia kwa data yako iko sawa sawa, 40 200,000, eh? 200,000 jobs. Aya, Uhuru Muigai Kenyatta alituambia per every day, every day, every 24 hours kuna 2 billion inapoteanga. So in a month how much is that? That is 60 billion shillings. 60 billion shillings, eh? Na hii ya huyu ni 40 billion shillings kwa kuprovide 200,000 jobs. So the argument is this, eh? The argument is this. 40 billion shillings ina provide 200,000 jobs. 60 billion shillings hii ya Uhuru Muigai Kenyatta in a month itapotea watu wangapi kazi? Itapatia 300. Thank you. You have maths, eh? Thank you basi, niko na mtu mwanafunzi anafuata hapa. Itapatia 300,000 jobs. So in every month yenye 60 billion shillings yenye ilikuwa inapotea ile ya 2 billion ya Uhuru Muigai Kenyatta, alikuwa na capacity ya kuprovidea Wakenya 300,000 jobs per month. So 300,000 jobs per month iweke in 12 months itakuja ngapi? Ukiweka 300,000 jobs per month na anatumia 60 billion shillings ndio inapotea. Ukiweka in 12 months itakuja ngapi? 3.6. Sawa. So which means it is not less than 3 million yenye nilikuwa nawaambia. Sawa sawa. Now, for 7 months William Ruto alipoteza 1.3 trillion shillings. 1.3 trillion shillings. 1.3 trillion shillings ukiweka ndo tufikishe sema 60 billion shillings. Twende polepole. Eka 60 billion shillings per month until ifike 1.3 trillion shillings. Do you know how long that will take? Niwasaidie. Eka 21 months. Hiyo ni 1 year 12 months. Na si unajua tumepata 1 year 12 months ni 720 billion. Hii ya Uhuru Muigai Kenyatta, si ndio? Tunatafuta 1.3. 1.3 ya William Ruto ukisubtract minus hii 720 billion. Unajua inabaki ngapi? 580 billion shillings. 580 billion shillings iweke mpaka ifike 1.3 trillion shillings. Do you know how much that will, how many months will it remain? Ukichukua 12 months uongeze plus 9 months inakuja 21 months. 21 months times hiyo 21 months times hiyo 60. Angalia inakuja ngapi? 21 months times 60. 21 months ndio tufikishe 1.3 trillion shillings yenye William Ruto amepoteza within 7 months. Inakuja 1.26 trillion shillings, which means mpaka tumemwachia change. Na yeye alipoteza ni within 7 months. Within 7 months. Sawa sawa. Sasa nimewaambia I'll give William Ruto benefit of doubt. Nitaenda na hii ya 720 billion shillings yenye imepotea, yenye Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa anatuambia per every day tulikuwa tunapoteza 2 billion shillings. So 2 billion shillings in one month ni 60 billion shillings. 60 billion shillings tukienda na argument ya William Ruto kwamba 40 billion shillings yenye ameweka kwa affordable housing imempatia 200,000. So 60 billion hii yenye inapoteanga per month inatupatia 300,000 jobs. So 300,000 jobs within a year tumepata ni 3.6. Mathematician wangu ako hapa nyuma. 3.6 million shillings. So 3.6 million shillings. So where will I prove to you kwamba hii pesa inaweza patikana? Nataka uingie kwa data yako uconfirm. Financial year ya 2023 2024, financial year ya 2024 2025 mpaka saa hii 2 years. Angalia the executive peke yake imekunywa ngapi, na hii si ya deni. Kwa hiyo budget yake ya Kenya, executive ni gani? Ni presidency, ni ministries, parliament haiko, judiciary haiko, ni executive, ni ministries na government agency. So kumaanisha ni parastatal. Do you know per every financial year ile budget tunapatia executive ni 2.1 trillion shillings. 2.1 trillion shillings ukiweka for the two financial year yenye tumeweka budget under William Ruto ni 4 trillion shillings, not less than 4 trillion shillings. 4 trillion shillings na tunatafuta only 720 billion shillings. Do you want to tell me hiyo 4 trillion shillings imeenda kwa recurrent expenditure kulipa tu masalaries? Kumaanisha pesa iko. 720 billion shillings peke yake ndio tuna need ku provide 3 million shillings, 3 million jobs per every year. Per every year. Hiyo yenye tukienda na 60 billion per month yenye inapoteanga ile ya 2 billion shillings yenye Uhuru alituambia per day inapotea. So this is my argument.
This is my argument. You know, I've been observing Kenya in all aspects. Kenya, ndo nataka kuambia hapa. Kenya is the only country in Africa out of the top, actually, out of the top six, because tuko number six, out of the top six economies in Africa, Kenya is the only country yenye ina compete na all these economies through the market economy. Haitegemei natural resources. Inategemea only the market economy. Do you know what I mean by market economy? Na ndawaonyesha kitu moja hapa. Kumaanisha tunategemea trade, yani demand and supply. Demand and supply. Na to prove to you kwamba tuko na hii argument ya market economy, tutaingia hivi. The number one country, zile top three best countries in the whole world, in the whole world, si Africa, in the whole world. Ingia kwa mtandao confirm. The top three best countries zenye zinafanya mobile banking in the whole world, top best. Number one ni China. Number two, unajua ni nchi gani? Mnajua ni nchi gani? Ni hii rangi nyeusi mmesimama hapa. Hii nchi yenyu hii ndio number two, imechapa mpaka US. 84% ya adults wenye mmekaa hapa mnatumianga M-Pesa. Mnatumianga transaction ya M-Pesa. Ikikuja kwa Africa, the number one country yenye iko best in mobile banking in Africa ni Kenya. Tumechapa fintech, by the way. Tumechapa all countries in Africa, tukakuwa number one. Meaning the market economy is making sense. Transaction ya M-Pesa inafanya kazi kwa dunia na kwa Africa, kumaanisha pesa iko kwa hii nchi. Lakini pesa inakuwa misappropriated in the wrong way. That's why executive pekee inameza 2 trillion per every financial year. Alafu muungwana anatuambia 4 trillion shillings ati bado tunalipa deni. Na yet 4 trillion shillings inaenda kwa recurrent expenditure. Yet tunatafuta only 720 billion shillings kutengeleza jobs zenye ni worth 3 million shillings. 3 million people. Sawa sawa? So at the end of the day, this is my argument. Eh? This is my argument. This is my argument. Kidogo tu. This is my argument. Eh? I was observing one thing, eh? Kidogo tu. I was observing one thing. Please, eh? Kidogo tu, kidogo, kidogo. Namalizia, eh. I was observing one thing, eh? In Kenya, agriculture peke yake, agriculture peke yake iko na capacity. Tukiingia tu kwa agriculture, iko na capacity ya kuprovide 40% of employment ya Wakenya. 40% ita affect population aje? 40% ya Wakenya, unajua by the way, adults between 18 to 50 ages ni around 20 million Kenyans, eh? So agriculture peke yake ina capacity ya kuprovide 40%, yani population ya Wakenya peke yake annually ina capacity ya kuprovide 8 million jobs per every year. And this is how I'll put it. Shamba yetu ya Kenya tumekalia 48 million hectares. 48 million hectares wananchi. Yani hii nchi yetu ni 48 million hectares ya land. Wananchi peke yake wamekalia less than 50% ya hii shamba yenye tumekalia, ya shamba pekee. Which means tuko around, tumekalia, please, tumekalia around 20 million hectares. Hii ingine 20 million hectares ya juu iko wazi, haitumiki kwa agriculture peke yake, lakini ni shamba yenye inaweza tumika kwa agriculture. Wakati ya Arror na Kimwarer, wakati ya Arror na Kimwarer, so that you understand my argument why inasema scorecard ya William Ruto iko chini sana kwa economics. Wakati ya Arror na Kimwarer peke yake, Arror Kimwarer ilikunywa 7 billion, 7 billion kulingana na William Ruto. Raila alisema 21 billion.
In 1 minute.
William Ruto akasema, please. William Ruto akasema 7 billion ilikuwa imepotea. Sawa sawa. 7 billion peke yake ilikuwa imepotea. Saa hii ile pesa inatumika kutengeneza choo hapa State House, kufanya repairment peke yake. Ingia kwa mtandao uangalie, wanatumia 8 billion shillings. 8 billion peke yake inaweza tumika kurevive Arror na Kimwarer yenye itatusaidia kwa irrigation. Hiyo irrigation peke yake ina capacity ya kuprovide enough chakula kwa hii nchi na kuprovide businesses za export. Enda uangalie Twiga Industries. Enda uangalie Twiga Industries. Twiga Industries ilikuwa inafanya fresh produce wakati wa Uhuru Muigai Kenyatta. Twiga peke yake ilikuwa na capacity ya kuajiri 30,000 Kenyans. Twiga Industries. So if kama, please kidogo tu, kama William Ruto anaweza invest hiyo 720 billion shillings, 720 billion shillings kwa SMEs kama Twiga yenye inaajiri kidogo tu kidogo, Yenye inaajiri Twiga peke yake inaajiri 30,000 Kenyans.
Wacha amalize tu.
Namaliza kidogo tu,
Ah, umechukua time mingi lakini ona tena. Surely.
kidogo tu, kidogo tu. Nikimalizia,
Respect the house. Respect.
Ah, please, siwache tu nimalizie kidogo tu, kidogo. Namalizia, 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 namalizia. If Twiga Company, please, if Twiga Company, enda ufanyie research kwa hiyo Twiga Fresh Produce is a company, eh? Ilikuwa ina produce, ilikuwa inachukua matunda, ina process na ina export. Twiga Company peke yake ilikuwa inaweza ajiri between 30 to 50,000 employees. Sawa sawa. So if kama hii 60 billion shillings yenye inapotea tuiweke kwa small medium enterprises kama Twiga, tutengeleze around 10 of them, only 10 of kind of Twiga. Do you know itakuwa inaajiri how many per month? Around kama ni 30,000 itakuwa inaajiri kama ni 10 companies 300,000 employees per month, which means in a year itakuwa na 3 million. So my argument is this: William Ruto has enough money. All we need to request him is this. Ile kidogo tu, ile pesa ina
Ah, maliza, maliza. Kindly, kindly, kindly.